Maana Mungu ni wa vita, hashindi jambo lolote. Sema amen. Shetani hata akileta mbinu za kila namna, lakini Mungu ni wa vita, anajua ya kwamba ametuandalia mbingu mpya na nchi mpya. Hata kubali kanisa lake liangamie mpaka parapanda litakapolia. Sema amen.
Amen.
Mwambie jirani yako usiogope wala usikate tamaa, yupo anayetupigania.
Wala usikate. Yupo anayetupigania.
Sema amen. Nipongee mkono hewani na Mungu akubariki sana. Mwambie jirani yako, hii ndio kazi ya wana wa Israeli.
Hii ndio kazi ya wana wa Israeli.
Na Mungu akubariki sana. Wana wa Israeli wakati wanaongozwa na Musa, Musa kuna vitu vingi ambavyo alivyovifanya, na ndio maana haikuwa ni kazi rahisi, kwa sababu haikuwa ni safari ya siku moja, wala safari ya wiki moja, wala safari ya mwezi mmoja, wala mwaka mmoja. Safari waliosafiri wana wa Israeli zaidi ya miaka 200, zaidi ya siku nyingi ambazo walizokuwa nazo wakienda nazo, na ndio maana waliofika katika ule mji walikuwa ni watu wawili tu waliotoka Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa wengine wamezaliwa njiani. Sema amen. Kwa sababu mababu walifia njiani au mashangazi walifia njiani, alafu wanazaliwa watoto walioingia katika nchi ambayo Mungu aliowaidia walikuwa ni watu wawili tu. Ni nani? Ni Joshua na Caleb. Mungu akubariki sana. Hao ndio waliotoka huko Misri wakaenda Kanaani. Waliingia watu wawili, ni Joshua na Caleb. Wengine wote wamezaliwa njiani, wengine wote wamekufa njiani. Na wewe usiogope hii safari ya kwenda mbinguni, usije ukajiuliza mbona Yesu amekawia kuja. Lazima utapumzika, wataamka wengine. Lazima utalala, watakuja wengine. Lakini parapanda litakuhusu, kwa sababu Mungu ni wa ahadi, amekuahidia uzima wa milele. Tena akasema wewe uliyelala, cha kwanza atakuamsha kwanza, alafu wewe uliye hai na wewe utabadilishwa, alafu tunamlaki Yesu hewani mawinguni, wote waliokuwa wamekufa na waliokuwa wakiwa hai. Sema amen.
Amen.
Hiyo ndio ahadi ya Mungu katika Kristo Yesu. Sema amen. Mwambie jirani yako usiogope, safari yako iko salama. Kwa hiyo hata akakukuta bwana kifo haina shida, safari yako iko. Huyo bwana kifo ni wa muda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo kikikukuta ni cha muda tu, una safari ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Inayomuhusu Yesu mwenyewe katika maisha ambayo uliyoyachagua, ambapo siku ya mwisho lazima atakuamsha. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Baada ya kwenda, na ndio maana ilichukua muda mrefu, Mungu akawapa mambo mawili kama nakumbuka. Aliwapa nguzo, alafu nyuma akawapa wingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo inawaongoza wanakokwenda, alafu wingu inawawekea wana wa hao wa Misri wasije wakawakaribia. Kwa hiyo wakiwa wanaenda, wao wanaonekana wanaenda, alafu huku wingu linawafanya hawa wanakimbia, kumbe wanakimbia pale pale. Yaani ushangaa unakimbia lakini uko pale pale, unatimua mbio mpaka jasho, lakini uko pale pale. Ndivyo Mungu alivyowafanyia maajabu. Mungu akubariki sana. Yaani wanaona kabisa hao wa Misri hao hapo Farao anakuja kutuangamiza, lakini hawafikii. Kwa nini? Mungu ameweka pazia. Mungu akubariki sana. Na wewe unaweza kushangaa maadui wanakukimbilia, wanataka kukuangamiza, unashangaa kwa nini hawanifikii? Kwa sababu Bwana wa vita Yesu Kristo mwana wa Mungu amekuwekea pazia. Sema amen. Kwa sababu wewe tayari ni mwana wa Mungu unayejulikana kwa Mungu.
Amen.
Sema amen. Pungie mkono hewani na Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Nakutakia mema.
Amen.
Nakutakia mema.
Amen.
Mwisho wa safari yote walifika katika bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofika kwenye bahari ya Shamu, hapo ndipo palikuwa kila kitu kimekwisha. Walipotazama kushoto njia, wana wa Israeli. Walipotazama kulia hakuna njia. Walipo